Sehemu ya sita, tusonge mbele na DJ Hero mitamboni kama kawa. Kwenye Red Sleeve Provision tulipoishia ni hapa.
见这儿，今天见少年还真是
Leo binti akiwa toka toka anatembea, binti mmoja akamuuliza, naona leo yani mama wako mruhusu kijana atembee tembee katika eneo la makahaba hili. Hii mbona ni maajabu haya.
人家小孩 子年可是要考。
Hii haijawahi kutokea hii. Yaani Queen hata mtu apite pite atembee tembee katika sehemu wakati haruhusiwi watu kupita pita huko.
的，
Bila shaka inaonekana kijana ni mzuri sana.
起见
Itakuwa amempenda, mama amempenda sana kijana huyu.
还是要考书院的 大
Kwa nini amruhusu kijana apite huku? Wakati apendagi watu kupita pita huku ndani.
啊！
我说水珠，快回
Kama mkaa kimya kule, mteja wako anakuja kukuchukua sasa hivi. Kwa hiyo wala usihangaike wewe.
那位那就。
Makahaba wote sasa wakawa wanaongezana. Bila kusema huyu ni binti, huyu kijana ni mzuri, lazima nimsalimie mimi.
提怕了，次来都要乔装，
Kijana mzuri kama huyu, lazima nimsalimie kwanza. Basi akamwambia Zinshi, akampa salamu. Kijana binti aitwa Zinshi. We, hakika uko softi.
是个。
二哥，
Basi upande wa pili taarifa zikafika kwa Mr. Chao, amekufa Zongya aliyemtuma kwenye mission. Akamwambia bosi, huu ndio upanga wa Zongya alikuwa anautumia, ameuawa.
这是我让他
Huyu jamaa alikuwa amempenda sana kijana yule. Chao alimpenda sana Zongya, alikuwa kijana mtifu mno.
死的张一起，
Akasema kijana nilikuwa nikimpenda, nafsi yangu, moyo wangu nilimwamini, leo ameuawa, sitoridhia, sitokaa kimya, atakuwa ni huyu huyu Zangiki.
这有什么？被军发现了朱二叔，是我带人去。
Kama mheshimiwa, lipa kisasi kwa ajili yake, tulipe kisasi kwa ajili yake, lazima tukachinje wote sasa hivi. Mheshimiwa, tulipe kisasi.
此处
Kabla mwenyewe pia nitakuwa mmoja wapo, nitalipa kisasi na hapa. Alikula kiapo.
少爷，你跟着张大人，
Leo binti amekaa analala, anambia mfuatilia tu waziri Zang hiki muda mrefu mpaka sasa, na maana utamuua au utamuua bila kumwambia kwa nini unamuua wakati yeye hajui.
你是因为张大人明天就要
对啊，报仇这
Kabla shaka atakufa usiku wa kesho, anakufa tu yeye.
那不让
Cha msingi tulale. Afu ukiua mtu bila kumwambia kosa lake hiyo ni kuaga inogi.
告诉他。
我告诉他是，我代表
Atakufa lini sasa? Ambaye ni mmoja kati ya sababu za kifo cha wazazi wangu, kwa hiyo nitamuua kesho.
哎，那就洗手。
Kesho kwa kesho anakufa. Kwa namuua kesho.
是
Kaambia yeye shida yako nini? Hebu lala bana. Tamuua kesho.
这样
Hamlala haraka sana.
我穿。
Kaambia kuna mpango wa kumuua kesho. Utaambia ukweli wake afu utamuua.
要娶你的
Kaambia hivyo hivyo. Mtu kimuua bila kumwambia ukweli wake atajua saa ngapi kwamba yeye ndo alikosea.
桑桑
Basi akaambia Sansang, hebu lala. Sasa tunaona kesho asubuhi tutaongea kila kitu kesho asubuhi. Sasa hivi tulale.
就要去了，赶紧睡。
Kama ni kufa huyo nitamuua muda wote, ila sina haraka kwa haraka sana. Basi binti akalala, lakini kumbe alikuwa anavizia binti alale, anataka afanye kitu fulani. Basi akavizia binti amelala, kumbuka ndugu yake amekufa, hana furaha. Sasa leo katika sehemu hii, wakati wa usiku, kuna watu walikuwa wanapita katika sehemu hii. Alikuwa ni ule mzee wanamuita waziri wa mambo usafirishaji, Zhang Yiki. Zhang Yiki akawa anaingia chap, akawa anaingia. Huyu anapenda makahaba kati ya mke nyumbani. Kumbe mwamba alikuwa anamfuatilia. Angalia mambo.
嘿，臭呀！
Fika anapenda kuchika na wasichana.
花了，
Sasa ameshaoga nini, ameoga kabisa. Kama njoo mwanamke wangu.
非要才能以为
Ana mapozi siku hizi. Sasa kumbuka nyumba ya makahaba, alikuwa yuko na kahaba mmoja. Sasa anajionyesha peke yake. Amjue nifanyie massage. Unataka nioge mara nini?
二给
Muda wa raha unipi raha.
喝完了，咱俩
Ghafla akasikia weka kwenye lako hapa. Angalia mambo. Si hakujua kama ni nani kii. Akamfunike chep.
快点搓，完了吧。
Akamshika shika, hakika leo umekuwa mgumu. Sasa kumbe huyu ni mwanaume. Akaambia umekuwa mgumu sasa.
你好好
Fungua macho yako uangalie mimi ni nani, pumbavu. Cheki hivi mzee, ni mtu mwingine. Kabako. Jamani sasa, kamfunga mdomo. Kabona tulia. Kaa utulie kwanza. Kama ngoja ngoja ngoja. Sitaki pesa. Mimi na kisasi cha damu, mimi na wewe. Kisasi cha damu? Mambo hayo.
Sasa kumbe wakati wa usiku yule Mr. Chao kumbe naye alikuwa anatafuta jinsi ya kulipa kisasi kwa ajili ya Zongya. Hata anapita pita hapa alingundua, ngoja kwanza, ngoja nikamuwae. Kumbe naye alikuwa na mpango wa kumua Mr. Zhang Yiki. Kaingia kwenye brothel ambapo yupo na Niki.
面片汤要酒，
Na Niki kampiga kudu, sasa anaanza kumuongelea.
发糕
Hapa najua umekaa muda mrefu muua wengi. Sasa nataka nikuulize kitu kidogo sana, unaniambia.
3两7钱，必须
Nani aliyeua watu kutoka kwenye familia moja ambao umewahi kuisahau?
的人命。
Watu wengi huwa wanaua alafu wanasahau. Kama binadamu sio kitu kizuri. Hey, subiri kwanza. Sijasikia vizuri. Umesema kitu gani? Subiri nitakwambia kila kitu, niambie kitu gani? Nitasema kila kitu.
谁呀？我是林将军。
Nani aliua familia ya Mr. General Lee? Sema wote.
问你先
Wewe ni mmoja wapo. Na aliyesingizia?
有什么打
Kamba sio mimi hapa. Na aliyesingizia kwamba General ameuawa?
和
Wewe ndio ulimsingizia babangu anataka kufanya uasi kwa familia ya nchi akauawa. Wewe ndio uliyesingizia.
宣威将军判过，
Wewe ni mmoja wapo na kukumbuka vyema.
由你负责亲自审理。
Sasa niambie nani ulishirikiana naye?
我那是迫不。
Mimi nakwambia ukweli sio mimi.
林将军，陈子贤，他背叛了林，我逼迫。
Sema nani? Kabla sio mimi hapa. Kuna mtu mwingine aliyehusika ambaye kwa kitu kama hicho.
陈子贤
Zisian. Zisian. Jana mkumbuka Zisian nani? Alikuwa rafiki mmoja mkubwa sana wa baba yake, anaitwa Zisian. Zisian.
还活着吗？
Ndio yeye pia, si ndio? Sema ni wewe, ni yeye. Ni yeye alihusika mheshimiwa. Ndio alitoa ramani nzima ya kumsema baba yako kwamba ni mhusika. Baba yako kumbe hakuwa muasi, alisingiziwa. Natoboa paja. Nitajie mwingine aliyehusika. Haukuwa mmoja.
他把林 将指头切下来，
Kama kuna mwingine anaitwa Yan Suking.
门上啊了。
Yan Siking. Nasema ukweli jamani.
后主使是谁？
Kama nyinyi mlitoa uhai wa ndugu zangu. Sema alifanya amekufa. Akajizimisha. Wewe hata kujifanya amekufa.
别装死，张一
Kwa nichukue maji ya moto utasema hauendi mbali. Mzee amejifanya amekufa. Kamcheki mlango uko wazi. Miguu ninayo. Mbele. Wewe rudi hapa. Mzee akaanza kukimbia. Dani msaada. Nataka kujifungua kamba. Angalia mambo hayo. Huyu ni mmoja kati ya watu waliokuwa mhusika kwa sababu ya kifo cha ndugu zake. Kana mkimbiza balaa. Sasa yuko faster kinyama. Na Niki yuko faster. Nenda, lakini kumbe wakati ule hata anafanyika, mama mmoja alikuwa anaona uwezo na Niki jinsi ulivyo. Alikuwa ni Mr. Charles. Cheki mambo hayo. Katokea mbele. Naye akakimbia huku. Njoo hapa. Mr. Charles anaangalia show tu. Anapiga panga huyo. Kaona Niki alivyokuwa na uwezo. Si mchezo. Alimpiga mzee huyu. Kuja hapa. Mzee anabukta waziri mzima usiku. Akawa anafuatilia tu. Sasa mzee hata anatoka kwa bahati mbaya, alijikwaa chini, akapiga kichwa chini, akapoteza maisha. Na Niki kufika pale, alipoangalia, oho, angura mzee amekufa. Alifungua kamba chap, akasepa. Lakini yote yalifanyika, aliyaona Mr. Charles, ambaye yeye naye pia alikuwa na kisasi hicho cha na huyu mzee. Akamfuatilia kidogo, akajua ni nani kimfanya, akamuondoka. Hasa taarifa ikafika, amekufaje huyu?
这个给我死了！
Nani kamuua?
事情总是这么巧。
Nimetumia gharama nyingi huyu kufa kufaje kizembe hivi?
王爷，张一
Kama mheshimiwa, nimesikia Tanganyika alikufa, na katika usiku huo, katika yule browser alionekana mtu mmoja, Mr.
确实意外，
Charles.
你死闹的
Mr. Charles alionekana katika usiku ule, katika eneo la tukio, naonekana yeye ndio muuaji.
出现在
Kwa Mr. Charles inaonekana kama amekuwa mhusika.
和验尸官说，
Una uhakika gani kama ni Mr. Charles kafanya mauaji?
他要是想让
Kamba ndo yeye mtu pekee mwenye uwezo mkubwa na anaweza kufanya mauaji bila kuonesha mtu akajua, bila ushahidi wowote.
我的
Wakahisi huenda ni Mr. Charles ndo kamuua waziri huyu. Basi asubuhi na mapema
张香书，
walimfuata Mr. Charles wakitaka kumuuliza maswali kadhaa kuhusiana na kifo cha jana usiku kilichoweza kutokea.
我也去。这17，
Mr. Charles alikuwa anamwambia yeye hajahusika.
更不要对我的租客动粗。
既然那个家伙
Kaambia kuhusu mauaji yaliyofanyika jana usiku, amekufa waziri wa usafirishaji, amechaguliwa hana hata mwezi mmoja na ameweza kufa.
又一个租客，到你知 道得罪了多少人？
Mimi nafikiri kama unafahamu chochote kile kuhusiana na kesi, vyema ungekuwa umeniambia.
话上中
Sasa kama kuna mtu mmoja kana jeraha, huyu jamaa akaa amemuona.
还有亲王殿下。
Kama kuhusiana na kifo hicho mimi sijahusika, nawaambieni ukweli. Huyu jamaa kumbe anamtumikishaga Mr.
帮
Charles. Kama muda mrefu umepita, unafanya mambo bila kupata taarifa.
要漕运、押解这些货。
Haujui kwamba uko chini ya oda yangu. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
也许钱
Lakini nafikiri kuambia kitu kimoja.
要精，
Sasa hivi viko vitu vingi vya kuchagua.
但现如今
Princess amerudi kutoka alipotoka, anataka kumsupport ndugu yake awe mfalme.
会
Au na mimi pia niko nataka kuwa mfalme.
子是
Chagua ukiwa upande gani utakaokusaidia kumtumikia kati ya pande mbili.
而
Huwezi kukaa bila upande, maana utakufa sababu huna support.
生儿
Hata uwezo wako utakuwa hauna faida yoyote.
不敢
Na nataka kutumikisha kama mbwa, kubali uwe mbwa wangu au uwe mbwa wa princess.
那哪家
Chagua sehemu moja kaka.
当口，
Yaani mbwa,
那亲王殿下，
hakuna mbwa katika sehemu hii. Ila nikwambie ukweli, hakuna upande utakao kaa wa mtu yoyote. Yaani mcheki sana. Wewe sio kusema maneno hayo.
做
Sio wewe wa kufaa kusema maneno kama hayo.
你不
Wewe una kitu, mimi ni prince. Una uwezo wa kupigana tu, huna kingine.
春风亭老姐，在我眼里，我不是公主的，皇后的，更不是。
Kamba katika hii dunia na mimi kitu kimoja, hakuna princess wala hakuna grand prince wala hakuna kitu kingine. Hii nchi ya Tang yote ni ya mtu mmoja tu ambaye ni mfalme.
唐国说了算，只有
Kwa nikwambie ukweli, hakuna mfalme wala princess wala grand prince. Nchi hii inamilikiwa na mfalme peke yake, sitokaa pande yoyote. Akawa amemchokoza huyu mtu kwa maneno yake mabaya.
此人并不简
Kabla bila shaka nimemsikia yaongea yote. Kumbe alikuwa ni mtego. Mwamba anapiga balaa. Huyu alikuwa ni kama vile mercenary.
将
Anaitwa Jagu.
还怕一个春？
Kabla shaka amemsikia, nataka afe huyu.
虽然他隐，
Kabla shaka usiku wa leo Mr. Charles anakufa.
我已感知到了他。
Hawezi cheza na upanga kwenye mikono yangu.
有多大把
Kama nimesikia umehitimu level zote, una uwezo mkubwa wa kupigana kuliko vingine.
今晚
Kamba mpambano ndo chakula changu. Ha, anaitwa Jagu. Tutaona matusi yake huko mbele, si mchezo.
亲王今晚
Na huyu mtu aliyevalia maski ni prince wa yani aliyete kwa katika mji wote.
杀了，
Amekaa miaka mingi, anavaliaga maski.
然后
Anasema Charles usiku wa leo anatakiwa afe. Kikosi cha pili kinataka Charles afe usiku wa leo. Angalia game ile hapo. Hasa akiwa amekaa huko upande wa pili, Yaishia ametulia hapa leo.
山月，这么晚了，
哎，公主，
Kwa Yaishie, princess alikuja.
什么样？
今晚军部是有动作，
Kama nimekaa tu nje kidogo, ulinzi ni mkali, umeimarishwa sana.
谁？
Kwa nini eti? Kama hujui kumbe.
你可知道何事？
Watu walinzi wamejaa wengi nje pande za mtaani kote.
请教。
Kamba kumbe hujui. Mr. Charles atakuwa uwawe leo, yule mmiliki wa kikosi cha magangari.
明君，千万不要轻，我即刻
Kosa gani alilofanya? Usifanye chochote bila mpaka nikamwambia baba, sawa?
切记，
Usifanye kitu bila amri ya baba.
令参与军部，
Umenisikia? Nitakapoenda kwa baba taarifa kuhusu taarifa hii, anaweza kuamua mwenyewe.
也许在万不得已帮助。
Wewe wala usiende kwa haraka. Wacha wanaofanya wafanye, ila baba hana hizi habari.
是。
Kaambia sawa. Usifanye kitu bila baba hajakupa ruhusa. Nitakwenda kuongea na baba, labda atamuacha. Sasa usiku wa leo Mr. Charles anatakiwa uwawe. Huu usiku wa leo Mr. Charles wameandaliwa watu wa kutosha kupigana na Mr. Charles mpaka afe. Sasa Mr. Charles ana kikosi chake pia hichi hapa, kajipanga kumsaidia. Wamepata habari atakiwa uwawe usiku wa leo. Tangu Prince atambue mtu huyu amekataa kukaa upande wake.
哦，
Naambieni kitu, twendeni. Mr. Charles asife usiku wa leo. Wakawa wametoa kikosi cha kwanza hicho, cha pili kingine hichi hapa. Fanyeni juu chini, mumlinde Mr. Charles. Ndio mheshimiwa. Wakachukua upanga, wanaingia kazini. Yaani usiku wa leo mzee mzima watu wanatakiwa wauawe. Sasa binti amekaa huku pamoja na Niki, hawana habari yoyote kuhusiana na Mr. Charles.
4里花椒，30里葱花。
Kama chika zimekaa muda mrefu, afu chakula cha leo kina pilipili nyingi sana. Kama mchukua hiyo.
吃不下，你吃吧。
Hiyo kula wala mimi siwezi kula. Binti alimcheka sana. Ndivyo anakula kwa furaha, wamezoeana. Lakini cha ajabu leo wao wanamtambua kama yani mwenye nyumba wa kodi, yani mlipo anatakiwa kupokea kodi ya nyumba. Alikuja hapa leo Mr. Charles. Kumbuka siku atakuwa kuuawa leo. Alifika mpaka hapa.
好香啊！
Haya siku.
吃再香的面，
Bila shaka hata kama umesamee kodi, sikukaribishi chakula. Wewe njoo tu.
虽然你免了我3个月，
Sikukaribishi chakula hata kama umenisamee kodi ya miezi mitatu, chakula changu ulambi. Binti kama ingia, maana kama Mr. Charles kitu kimemleta hapa. Salimwa do akifanya mauaji hajamwambia. Kama ingia ndani.
我喜欢你写的字。
Kama hakika muda mrefu umepita, mchoro wako ni mizuri na nimefurahia sana.
知道。
Nakaa na wewe una kipaji cha kuchora.
字面里杀意，
Kabla shaka ningependa nichore mchoro mmoja mzuri.
我很少见到人杀意无碍。
Lakini michoro yako inahusika na masuala ya uuaji wa watu.
我在等雨停。
Kufa kwa mtu na michoro hiyo pia inafanana. Sasa shangaa mzee anajua nini? Amemjuaje?
下雨的时候就不会，时候人就不会来。
Kamba usiku wa leo kuna watu wanasubiri hapo. Kwani una mashani kuniambia vitu kama hivyo?
肯定有不来的道。
Kamba wala usijali.
那你不去寻他？
Mbona unafanya nini usiku wa leo katika sehemu hii? Unasubiri nini? Na kwa umekaa muda mrefu hapo mnachokifanya kionekani.
很信任我，
Hapa kuna watu wanasubiri watakuja hapa.
他被人杀了。
Wasubiri waje. Sasa mvua inanyesha. Hawezi kuja.
他们
Kuna watu wamenulia ndugu yangu ninayempenda sana. Aliuawa pale. Na angalia eneo nakumbuka leo wao pale ni Zongya ambaye nani ndugu yake. Huyu jamaa anasema kuna ndugu yake ameuawa. Angalia mambo. Zongya alikumbuka anayeongelewa hapa ni Zongya, yani ndugu yake kipenzi, yani Sony brother. Anakumbuka aliuawa kikatili sana.
命很苦。
Kamba alinulia ndugu yangu niliyempenda na kumwamini sana.
你的其他兄弟
Kamba namjua huyo mtu.
其他的兄弟要面对，
Ni mtu niliyempenda, alikuwa mtiifu, mwenye moyo mzuri kuliko wengine. Nilimpenda kuliko ndugu zangu wote.
这些都不是问
Aliuawa na watu bila kuwa na hatia yote.
题。
Walimuua tu bila sababu.
今晚
Alikuwa kwenye kikundi changu cha Gani ni Gani. Nilikaa muda mrefu sana.
什么样的人？
够快，
Hapa ni Zongya. Ile jana usiku na mtu mgeni nimemuona ana uwezo mkubwa sana.
不能眨一下，
Huyo mtu alifanya mauaji ya mtu mmoja mmoja Zhang Yi, alikufa jana.
不能让。
Sema kwa jana nisema yeye. Kwa nahitaji msaada wa huyo mtu anisaidie katika siku ya leo. Usiku huu ni mkubwa na ni hatari sana. Jamaa kwa baba amemgundua huyu.
不算。
Kama maisha nijua ni mimi. Kwa nini unanihitaji niweze kukusaidia mimi? Kwa nini unanihitaji?
我打听到一些事情，
Kwa sababu ndo mtu pekee mwenye uwezo ambaye nimeona nikakaribiana naye kwa upande wa kunisaidia katika msaada wangu.
我的砍柴人清楚，一个专门
Nimekuona ni wewe. Na unaweza kukubali kuweza kunisaidia.
我为什么要帮你？
Kabla sasa nikakataa au nikakubali.
个都城，
Kabla sasa kubali kukataa, tunaweza tukafanya dili moja tu.
晚上我赢了，那张底牌就
Nataka wewe bodyguard wangu wa muda wa usiku wa leo unilinde tu nisije nikafa. Basi.
何不先把那张底
Kama kunilipa nahitaji unipe pesa.
下？
Unanipa gold ngapi, silver ngapi?
他需要我战斗，
Au nataka nikupe shilingi ngapi? Au napenda nikupe kiasi gani cha silver ili uwe siku ya leo wewe bodyguard wangu usiku.
因为
没有太大吸引。
Kama nipa silver 250, 250.
或者你习惯直接
Kama hizo silver ndogo sana haziwezi gharimu maisha ya mtu. Basi nipe hizo 5.
太少了。
Kama hizo silver 5 pia hazigharimu maisha ya mtu.
那边钱吗？
Kama unazohitaji hizo hizo. Na hizo silver nitakuwa nipatie mimi.
那个凶手会死。
Kama umekubali sasa sawa. Nataka tu nilinde nisiguswe wala nisiguswe wala sisi nikafa. Ila nilinde tu usiku wa leo.
区区500两银子，
Na baada ya leo, usiku huu wa leo nikipita mpaka asubuhi, usiku wa leo utakuwa ni mgumu sana.
拼命一先
Tukitoka tukiwa hai ni hali isiyotabirika.
请一笔金坚这句
Kama haijalishi iko vipi, wewe fanya kazi tuliyokubaliana.
4 自然要收。
Na hizo pesa zote umpe Sang Sang, mdogo wangu apewe hizo pesa. Yule pale umpe hizo pesa kabla ya kuondoka.
成交。
Kama hakuna shida, tumeweka deal. Basi anampa deal.
小宁，
Hizo pesa umpe Sang Sang. Na watu wale ndugu wangu watakuja leo usiku. Alikufa ni kaka yako na pia ni kaka yangu mimi.
交。
Kwa atakuja, lazima aje ule mhusika aliyesababisha kifo cha ndugu yako.
风亭，二哥，
Na mimi pia lazima pia namtafuta. Basi hakuna tatizo. Pesa umpe ndugu yangu.
你不吃亏，还有我，
Nitampa Sang Sang. Endapo tukipita usiku wa leo, basi itakuwa ni faraja kubwa.
进。
Ila hakuna uwezekano wa kurudi usiku wa leo.
帮主都这么谦虚，
Kama jalishi iko vipi?
自然可不能太
Pesa ikishaingia basi hakuna tatizo. Tunaifanya kazi. Tutarudi asubuhi, utafika asubuhi ya usiani. Lazima turudi asubuhi.
你去准备一下吧，
Kama umekubali basi jiandae.
我到对面处。
Utanikuta nakula pale nikapata kidogo kitu tumboni. Kaamua kuondoka, anamsubiri waingie katika mission usiku wa leo. Na wakipita huu usiku wa leo, basi tutakuja kuzungumza mambo mengine. Ila nasema uwezekano mkubwa wa kupona usiku wa leo hakuna. Cheki mambo hayo. Kama naniki basi wanaingia ndani aweze kula. Anajiandaa kwa ajili ya vita usiku wa leo. Amekubali kutoa msaada sababu ndugu yake pia ameuawa na watu wa wao. Basi akabeba sana za kazi, mwamba akakamilika. Hii picha na kipigo cha kufa mtu. Ukikosa mzee mzima wala usiseme sijakwambia. Kana mambo hayo. Sasa ameshakaa sawa, wanatoka nje.
样子不
Anabeba vitu vyote wanahama nyumbani.
像是搬家。
Masilaha yote wanapeleka wapi? Huu usiku wa leo ni mgumu sana.
就知足吧。
Haba haijalishi, kazi yangu ni kukata kuni, kwa hiyo naibeba kila kitu kwa wakati mmoja.
我们能有好去。
如果
Ambao usiku wa leo ni mgumu kuupita. Watu wanakuja ni watu wenye uwezo wa kutisha. Kwa hiyo uwezekano wa kushinda hakuna.
整个堂
Kwa hiyo tukifika asubuhi tushukuru miungu sana.
我不是为了这个，
Kamba haijalishi wamuua ndugu yangu, sizokaa nikasubiri. Lazima nifanye jambo. Twende. Mambo hayo. Tutanichekie shughuli mzee mzima. Huko nami DJ kutoka pande za Boma tunazidi kuwasha moto zaidi. Kana mambo hayo. Binti anakuja, wewe hujamaliza kula bado. Hujamaliza kula chakula chako moja maliza. Nitakula nikirudi, bye. Kama nitarudi nitakuja kula. Basi ndivyo alivyoondoka. Wakamwacha Sang Sang pale kwa ile nyumba, wakawa wanaondoka zao. Binti alilia sana, akofia huenda hatorudi tena. Basi kwenye Pavision, Sleeve Pavision Television ilikuwa ndo hii hapa.
就是春风。
Wanakuja mdogo mdogo eneo la tukio, ambapo hapo watakuja kukutiwa hapa.
是，
Wakawa wanapiga story huku wanazidi kuendelea sehemu husika.
此刻有一儿，
Yaani ukipona hapo siku ya leo basi una bahati kubwa mno.
我家，准确的说，是东城春风亭横二街。我从小就住在那里。
所以他们都叫你
Kabla shaka ninajua kutoka hapa huenda ikaa ngumu au isiwe ngumu. Lakini nachokijua ni kwamba ni ulinzi kukulinda mpaka mwisho.
春风
Ndio kazi yangu.
住的都是贩夫走卒。
Basi wakawa wanasogea katika eneo husika.
不见
Angalia mambo haya.
喜欢这里。
Mbele sasa. Kumbuka kuna watu wengi wametumwa kumuua. Mbele watu wa kutosha hawa hapa. Hicho ni kikosi kimejipanga. Hii picha ina kifinyo kufa mtu. Narudia tena. Hii ni funga mwaka. Angalia mambo nyuma na mbele wamekuja. Si mchezo. Afu na bonge ya mtu inapara. Kamba unaona hapo? Nilikwambia pande zote zinazingirwa leo.
谁谁谁，
Kwa siku leo zikitoka ni kitu ambacho hakihesabiki. Nyuma mbele pande zote watu wamejaa.
那边来的是西，
Kama namuona huyo hapo, huyo ni mmoja kati ya watu kutoka katika shule moja ya mpambano.
是东，
Tulisomaga wote, ila yeye aliacha akajiunga na vikosi vibaya.
其次，现在他
Yule pale katikati naye pia ni mhusika, anaye ana uwezo mkubwa sana, ambaye tumekaa naye miaka mingi sana, anaitwa Sinsia, ana uwezo mkubwa sana, ila tu huwe makini naye.
很生气，那几条精壮的汉不退不都不。
Huyo mwenye kipara hapo, wacha kuongea maneno mengi wewe.
一库草厂子，都城这几年最
Tumekuja kukuua kwa sababu umeharibu mipango mingi sana.
杀了，
Umekataa kushirikiana na Crown Prince, Grand Prince kuwa mfalme.
应该
Upasi kuishi moto toa siri zake wewe.
的贵人们各
Pia vitu vyetu vingi sana vimeharibiwa na grupu lako wewe.
油盐不进，
Hatujakubali kukaa kirahisi tu.
不看
Lazima tukuue wewe Mr. Charles.
混江湖的
Aitwa Mr. Charles. Kaambia hakuna shida.
就只会说那几，
Kama unavyoona wote wana uchungu wa kuniua. Kwa hiyo katika usiku wa leo kusurvive habari iko ndogo mno.
跟他们这种话听得耳。
Licha ya hao watakuja wengine. Siku ya leo nitakuwa niweze kuuawa.
3000青山，
Kama tunaongea na wewe, ndugu zako uliowatuma wote hata mmoja hajapona.
那顶多天你走。
Unafikiri sisi ni wajinga? Leo unakufa.
回答你第一个问
Kama usifikiri kwa mimi ni mjinga, hakuna mtu yuko hapa.
是姐还是
Niko peke yangu katika sehemu hii.
替
Mbona mjiulizi mbona niko peke yangu? Hawako watu wangu.
这些生意
Je, swali watu wangu wameenda wapi? Mbona mjiulizi swali hilo?
资格霸着，不管是你
Grupu langu limeenda wapi? Hakuna mtu mzembe hata siku moja. Wakati nyewe mnakuja hapa, pia wao kuna mahali walikuwa wameenda ambapo nimeweza kuwaagiza.
这资格，我们跟前都不敢吃，
Nani ajuaye wameelekea wapi?
也不用再试探我有，
Wakati nyewe mnakuja huku, niko peke yangu.
就告诉
Hata swali nashinda kujiuliza, watu wangu wako wapi? Mbona niko peke yangu hapa?
你，其次也不在，
Mimi mwenyewe watu wawili wameenda hapo nafikiri.
不觉得奇怪。
Ya kucheki kumbe wao wanavamia huku kwa walikuwa wamevamiwa pia. Kwa hiyo kikosi chao kilituma kikavamia kule kwao, watu wanakuja huku. Angalia mambo yao.
任由你们瓜分。
Wamevamia katika sehemu zote za sehemu hizi hapa. Angalia mambo hayo. Huwa wote hao. Lakini kumbe walikuwa wametegwa. Kwa watu walipotumwa pia watu wake walizingirwa kule walipo.
帮主
Hata sisi tukuwa wajinga.
拿自己当帮的兄弟难道
Tumekuja wachache hapa. Ndugu zako wamekamatwa, wanakufa wote. Wewe pia ni mmoja wapo unaifuata usiku huu.
皇
Hakuna muda wa kupoteza, utakufa. Sasa kumbe kweli ndugu zake pia waliviziwa. Wakati wameenda nao wakavaziwa. Kwa nini Jugu alikuwa yuko hapa?
让你
Na Jugu ana uwezo mkubwa wa mpambano.
长三阴，其四
Bila shaka ninyi mnajua kutuvamia sisi.
觉得我
Kwa sisi tunavyoenda kwa tulibaki wengine hapa.
可惜是我
Ndugu yako anakufa leo. Yule Mr. Charles kule si ni kiongozi wenu, anafia hapa.
没意思，小小。
Kama kiongozi wangu hawezi kufa. Kama anakufa.
不过我可以告诉
Ndio maana nataka nikuache hai ili uone maiti yake akifa.
你，满必死。
Hamwezi kumuua.
不会，
Master wetu.
我可以留你。
Ndio maana nataka nikuache hai ili ushuhudie kifo chake na maiti yake.
来人。
Walinzi, mwekeni mahali pazuri sana huyu Sero hajaona ndugu yake akifa.
在军资的
Anaitwa Jugo. Kama ndugu zako wawili pia walikuwa wanategemea viongozi wa vikosi vyako.
只怕越大
Pia nao tumewabamba wote kabla ya kuja hapa. Wakati wamevamia tuliwakamata.
妖气和废
Licha ya ndugu zako kukamata wengine wote, wale wawili pia waliwatuma kwamba wanategemea. Leo unakufa peke yako hapa. Kumbe ni kweli waliwazingira huku ndugu zake na mwamba Mr.
什么？
Charles. Kamata wote hao. Alikuwa mishale. Waeke Sero wote.
君王之退六，
Sikiliza oda yangu na uwapa. Ni kutoka kwa Grand Prince. Anataka kaka wa mfalme mpeleke kwa damu yake Snell wao.
今晚
Kwa Mr. Charles, plani yako yote imefeli.
你
Leo unafia hapa peke yako. Umejitoa sadaka wewe.
我最
Hata na wasiwasi Mr. Charles. Kabla hakuna shida.
吵得我爹都睡不。
Cha msingi ni kupambana. Kujua yupi atakayeshinda. Vamia wote hao. Asante kia matusi ya Mr. Charles. Hajamuonaga siku nyingi. Atujui balaa lake. Hii picha ina kipigo cha kufa mtu. Nilikwambia mzee. Asante kia mambo hapa. Mzee akavuta panga. Afu jinsi alivyo na uwezo. Angalia mambo hayo. Wao wanakuja kichwa kichwa. Mwamba anacheka mnyenyewe kwa sifa. Aliwafuata. Cheki mambo hayo. Aliwafuata mwenyewe. Alipita kwanza hapo juu. Asante kia mambo yake. Piga panga yuko faster balaa. Ni kifinyo cha kufa mtu. Chinja. Chekie mambo hapa. Hey!
Buti. Tega mambo hayo. Huyu jamaa si mchezo. Mambo hayo. Panga panga. Watu wanapiga kipigo kufa mtu. Cheki mambo hayo. Cheki shughuli hapo. Yuko fasta kinyama. Wakati huo Nikia ametulia, anacheki uwezo wa mwamba huyu. Rusha mishale, shoka wapi? Kikundi kile kimekaa pembeni, hichi kinasubiria kwanza. Kikundi cha kwanza kitafanikiwa, kitashindwa. Sekunde za kuhesabu, mvua inanyesha. Si mchezo. Na Nikia anakisubiria hiki kije nacho apeleke uwezo wake. Kikosi cha shoka si mchezo. Na totono moto. Na Nikia ametulia, anamlinda mwamba huyu afanye mambo upande wa pili. Teke shughuli hapa. Ati huyu mtu si mchezo. Kana mambo hayo.
是风停老丈，
Akasema hakika huyu jamaa ana uwezo mkubwa. Na Nikia alishangaa uwezo alionao Mr. Charles si mchezo. Kumbe Mr. Charles amehitimu mafunzo makubwa sana miaka ya zamani. Teke shughuli hapa.
拼命的时候，
Kamba, lakini hakuna shida, hakuwa atakayemgusa mtu. Maisha mambo akizidi kuwa magumu ndo nitakimbia, lakini sio sasa hivi. Sikia mambo hayo, chinja huyu jamaa si mchezo, hatari hatari yao. Ametulia pale na Nikia anavuta hisia za mbali, si mchezo. Kita sasa kabaki mwenyewe. Bamia rusha mashoka yanakuja mzee mzima. Sasa Naniki, wakati wako.
该你了。知道。
Sawa, vuta panga mbili. Sante kiwa tusi na Niki alipangua zote shoka hizo. Cheki mambo hayo, mashoka yote hayo. We! Afu njemba zinakuja, si mchezo. Cheki mambo hayo. DJ mitamboni kama kawa. Hii ni sehemu ya sano mzee, sehemu ya sita, moto wa Cheki matusi na Niki hapo. Cheki vitu hapa, mambo hayo si mchezo, anawachinja kinyama. Cheki mambo hayo, picha na kipigo cha kufa mtu. Narudia tena kila saa, picha na kipigo cha kufa mtu. Cheki mambo hayo. Kata panga mbaya. Mambo hayo. Huku panda pili pia atembeza panga, si mchezo. Kana mambo hayo. Ebane. Uji mzee kuona we! Mzee aliona ni nduki nduki yao. Sikia mambo hayo. Kaangusha chini wote. Kibarua imeisha mzee. Sekunde ya kuhesabu. Tuma upanga mzee. Anakia anapambana ku. Te! Ase picha ametengeneza. Moto moto wao. Ruka juu. Akamruka na Niki. Cheki mambo hayo. Jinsi alivyo na uwezo mpaka Niki alishangaa. Toa wote chini. Habari imeisha. Hawa waliobakia wanasubiri nini? Shika upanga, ile style ambayo natumia Sword Expert. Sword Expert. Yaani anajuaga mtu namna hiyo mwenye kozi kama hii, sio mtu wa kuchezea. Yaani tukimbieni. Yaani anasukuma sogeani nyie. Alafu basi anakimbia. Hamsikie. Alichinja mpaka sekunde chinja wote. Sasa maajabu hayo. Alivuta upanga mpaka maji yaliruka kwa pressure. Cheki mambo hayo. In extra sword expert. Mpaka jamaa alishangaa naye akachukuliwa pale pale, afa arudishe upanga, kazi imeisha yani. Hanaga muda mrefu. Kazi imeisha. Sasa wanasogea, bado kikosi vipo. Wakapiga hatua mbili kadhaa mbele. Angalia mambo hayo. Mvua ikiwa inanyesha kali sana, au ile imefungwa huku.
真是没想到，
Nafikiri kwamba leo master wenu atafanikiwa kutoka.
营藏着小
Hakika lazima atakufa kwa sababu mipango mingi imepangwa leo. Mr. Chelsea anajifanya kwamba anajiweza kujitekea kipekee.
风停老
Sasa anashindwa kufanya kazi kwa wakuu kutokana na uwezo aliokuwa nao.
就
Wanakwenda kufa na nyie pia mtamfuata, sio muda.
算你死了，不了。
Hatukuelewi wewe, haututishii kitu wewe.
Sio kwamba anawatishia, yeye anawaambia hali halisi.
死的人
Master wenu lazima hatuweza kufua, sababu kina Jiagu wapo pamoja katika eneo lile.
长春要看 看去一个
Hawezi kupona kwa sababu kwanza amemkosea kabisa Grand Prince, kaka wa mfalme amemkosea.
安排
Sasa kumbe ni kweli vikosi havijaisha, vikapangwa vikosi vya mishale. Ngale shuli wao wamekaa wanatembea taratibu. Master aligundua kuna watu bado wapo. Alimpa kitambaa, akaambia chukua hii maski, ivalie usije kufunika sura yako.
认出来。
Basi akafunga sura. Cha msingi ni maisha ya Naniki kuyalinda. Basi misheni yake alipewa ni amlinde huyu master. Angalia mambo haya. Sasa alikuja huku. Hello. Walikuja mpaka hapa. Katika sehemu hii walikuta mishale mingi imetegwa. Angalia mambo haya. Wametega maswadi wa kutosha. Na Nikia alicheki juu kwa sababu wako wengi balaa. Na wao wanaingia wamejaa. Mr. Charles. Waliona mishale imetegwa, watu wa mishale wamekaa stand by. Mbele akamwona yule mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Alipomcheki alihisi kitu. Alipomwangalia kwa muda mrefu aligundua huyu ndo mwenyewe huyu. Mishale kaipo pale, avuta panga.
你来自南晋，
Kaambia wewe ndo ulimuua ndugu yangu huyu.
你杀了我兄弟。
Zong Yao ulimuua, mtu aliyekuwa ni kumwamini kuliko wengine wote. Piga mishale! Mshale katumwa mzee. Sanchekie matusi yake. Mshale kavutwa mzee. Mshale hiyo hapo. Aligawa upanga kupitia akili ile inayoita sword expert. Alitumia ile style, alitawanya ile upanga. Upanga unazunguka kutumia akili ukipangua ile mishale. Cheki mambo hayo. Rusha mishale. Vamieni! Hapo. Wanashuka mzee mzima. Sanchekie panga zinapigwa mzee. Hapo sasa. Kumbuka ni sehemu ya sita mzee. Si mchezo baba. Wanashuka baba. Vita vita yao. Vita. Alafu akashika upanga. Upanga ukarudi mahali yake. Sasa yeye huwa anatumia nguvu nyingi sana. Achomeka upanga chini namna hii. Huwezi kutumia hii style inaitwa sword expert. Ni kutumia imani. Sio uchawi, imani. Kavuta panga na Niki sasa, na anasemesha na upanga huo. Cheki shughuli yao. Chekie mambo hayo. Mishale mishale yao. Ni kipigo balaa. Sasa alicheki kwa juu chapo akachomoa nafsi mzee. Naye akachomoa nafsi, akawacha mwili pale. Alimwachia Nikia alinde mwili, ila nafsi zikaenda kupigana. Ulioko hapa ni mwili tu, nafsi hakuna. Cheki mambo hayo. Mwamba akabaki akimlinda. Cheki shughuli hapo. Anaulinda ule mwili wa master mzee mzima, wanamuita Mr. Charles. Hayupo hapo. Yaani ni nafsi iko hapo yani. Yeye nafsi ameondoka na nafsi tu, bali mwili kaacha pale. Cheki shughuli hapa. Upande wa pili mpambano ndo kama hivi hapa. Cheki shughuli hapa. Wanapigana wawili kupitia nafsi. Nafsi na nafsi mzee. Cheki shughuli hapa. Aha! Santekie mambo si mchezo. Kabila shaka lazima nikuwe. Cheki mambo hayo. Peleka upanga si mchezo. Panga panga yao. Wote ni maswadi expert. Cheki shughuli hapa. Pona pili kuja na ulinda ule mwili wa ule master wa Mr. Charles. Sababu hayupo hapo. Mwili umesimama tu peke yake. Mr. Charles hayupo. Mama anapigana juu chini. Upande wa pili kupigana anapambana vile vile. Sasa kipanga panga. Panga panga zinapigwa mzee. Si mchezo. Wewe mzee. Wote ni maswadi expert. Wote wawili ni watumiaji wa upanga. Si mchezo.
Cheki shughuli hapa. Wanapotea wanatokea. Cheki shughuli hapa. Yaani panga inapigwa. Hao wote ni masword man. Cheki shughuli hapa. Nenda juu, nenda juu. Si mchezo. Kata kata. Kata kata yao. Buti. Alioshiwa mzee mzima. Rusha upanga. Kwamba akamkosa. Oh, ashuka kumalizia, si mchezo. Jamaa anakuja mzee. Ghafla alitawanywa pale pale. Upanga unakuwa unazunguka. Angalia shughuli hapa. Si mchezo. Pano pili kwamba ziko kupigana vile vile, akisaidia maisha ya mwili wa Master Charles. Sasa mambo hayo. Naye apigana mpaka amechoka na nikia kutana na kibarua kigumu kama hichi. Apigana mpaka akachoka, si mchezo. Amechoka kweli kweli. Si mchezo. Angalia mambo hayo. Ilikuwa ni sehemu ya 6, leo katika sehemu ya 7. Hii picha ameifua, si mchezo. Sema sita naishia hapo. Tena katika sehemu ya 7 ulikuwa na Medija za pande za bomba Kilimanjaro. Bye bye.